Sonia, karibu, karibu sana.
Asante. Mungu wangu, sio alinisikia nilivyokuwa namsema? Ai, mdomo koma wewe, usije kuniponza.
Sonia, kwa nini umekuja huku? Na umekuja na nani?
Nimekuja tu na pikipiki imenishusha hapo nje.
Sawa. Na umekuja kufanya nini? Kuna shida au? Lakini ungepiga simu.
Ni kweli kabisa Sonia. Tazama hali yako jinsi ilivyo. Usingejisumbua. Bado hujawa sawa kabisa wewe.
Hapana, niko vizuri tu. Lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji kuzungumza na nyinyi, na ndio maana nimefika hapa kwa wakati huu.
Uko sawa? Mbona kama unaonekana hauko sawa?
Niko sawa Mdori, lakini nimekuja tu kuomba msamaha. Nafikiri kwa leo mngenipatia tu nafasi kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Moyo wangu una mengi ya kuumiza, lakini pia ni ya aibu sana. Kiukweli nisiwe muongo, maana nahisi aibu mpaka hapa nilipofikia. Nahisi kudhalilika moyoni mwangu.
Lakini
Hapana, naomba niongee. Unajua maisha ni mafupi sana. Wacha nitumie hii nafasi, huenda sitoweza kuipata tena.
Sonia, jamani, usiseme hivyo bwana.
Lakini ndo reality. Kiukweli sina cha kujitetea zaidi ya kuomba msamaha. Ndugu zangu, unapopata nafasi ya kumsamehe mtu, wewe msamehe tu, maana watu siku hizi wanakufa. Sikuwahi kutegemea kuwa watu ambao niliwategemea kuwaumiza kwa kila hali, lakini leo hii ndo wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Sikuwahi kufikiria kuwa watu ambao sikutaka kuwaona katika maisha yangu ndo wamekuwa wa kwanza kunikimbilia. Asanteni sana, maana sikustahili haya, sikustahili kusaidiwa na nyinyi, lakini pia sikustahili wema wenu. Lakini tazama, leo niko hapa kwa ajili yenu. Hamkuangalia mabaya yangu wala mangapi niliyowahi kuwakosea.
Sonia, basi jamani, utajiumiza. Sisi tunakuelewa sana.
Hapana Mdoli, niko sawa. Kuna muda najiuliza Mdoli, hivi ni wapi uliwahi kunikosea mimi? Umemlea Karobo wangu bila kujali. Ilifikia hatua kwamba mpaka mtoto wangu kumzaa mwenyewe anihitaji mimi mama yake, anakukimbilia wewe. Why?
Wewe mbona mbaya hivyo? Yaani mbaya kiasi kwamba mpaka mwenyewe roho yako inajua kwamba wewe ni mbaya. Hivi nguvu yako hii ya jela ndo unataka umpige mtoto kibao chote hicho?
Nilijua tu huyu kifaranga hawezi kuwa bila wewe kijakazi.
Beberu mtu wewe. Yaani kuna muda nakufananisha na buru. Huoni aibu wewe? Hujisikii vibaya?
Shangazi Kizibo, nisamehe, nimekosea. Nilikuwa nakimbia bila kuangalia mbele.
Una bahati sana umewahi kuomba radhi, la sivyo ningekuchanganya wewe pamoja na huyu dada yako anayejifanya anajua kila kitu.
Yaani unachowaza wewe ni ugomvi tu. Muda wote akili yako inawaza kupigana na kuwaza kufanya mabaya. Kama unajikuta una nguvu mno, kwa nini usiende ukapigana huko na kina John Cena mpaka unakuja kumpiga mtoto mdogo kama una nguvu yako?
Na tena ukome kupalamia watu siku nyingine, mwana haramu mkubwa wewe.
Shangazi, Mama Mdoli ana mtoto wa kiume.
Unasemaje John?
Ndiyo, sasa hivi na mdogo wangu wa kiume anaitwa Jay, mzuri sana kama mimi.
Sasa unaniambia mimi ili iweje kwa mfano?
Ili ujue kuwa wewe sio Mungu. Shangazi Kizibo, kwani wewe si ulikuwa unataka umuoe mtoto wa mama? Nilikuwa nataka ujue kuwa kazi yako mbaya imeharibika. Shangazi, badilika, la sivyo mwisho wako utakuwa mbaya sana.
Ah!
Sasa kinakuchekesha nini binti Msumi?
Najua umenielewa shangazi yangu. Huwa na siku njema.
Sonia, kwanza naomba ujue kuwa mimi na mume wangu tulishakusamehe. Mimi na familia yangu kiujumla hatuna kabisa kinyongo na wewe, na tunaelewa kuwa hayo ni mambo ya kidunia. Sonia, sisi sote ni binadamu na kukosea kupo. Binadamu tumeandikiwa makosa na tumeumbwa kukosea, ila jambo zuri tu ni kwamba umetambua makosa yako na umeweza kuomba msamaha na umeweza kuyazungumza yale yaliyokuwa yakiusakama moyo wako.
Mdoli, kama ni mechi basi tayari nimeshaipoteza. Nimechelewa kujua njia sahihi. Cha kusikitisha zaidi, nimekuja kujua msiba wangu baada ya matanga. Baba Karobo, nisamehe sana, najutia. Nisamehe baba mtoto wangu.
Sonia, tumesha kusamehe kama ambavyo mke wangu amesema, sisi hatuna kinyongo na wewe, yaani kiufupi hatuna baya lolote juu yako, Kuwa na amani.
Mungu awabariki sana.
Amin.
Awabariki zaidi na zaidi.
Amin.
Hongereni sana, maana nimefika tu na matatizo yangu nikashindwa hata kukupongeza.
Asante sana.
Yaani hongera sana. Hatimaye baba Karobo amepata mtoto wa kiume, maana ni mabinti tu alikuwa ameongozana.
Ni kweli. Huyo bwana nilikuwa najua kabisa ni kidume cha mbegu. Nikwambia.
Wewe naye mnenda huko. Kamlete mtoto wa mkubwa muone.
Sawa.
Kwa leo hapana jamani, maana ilikuja tu na huzuni zangu. Kwa hiyo siku nyingine nitakuja nikiwa na furaha tele, nitambeba na tutafurahi pamoja.
Sonia. Vibaya hivyo ujue, yaani unakuja mpaka hapo unashindwa kumbeba mtoto wako kweli?
Nitambeba na kumuona siku nyingine Mdori, wala usijali.
Mwanangu Remi, hongera sana. Umejua kuniheshimisha na umejua kunizibia watu midomo, maana walikuwa wanaongea sana kama wao ndo Mwenyezi Mungu, lakini leo aibu wanaona wao.
Walijua Mungu anatoka kijijini kwao. Jambo ndo kama hilo, nimestirika.
Katika siku ambayo nilikuwa na furaha sana ni ile siku ambayo Remi nimekuleta duniani, na leo nina furaha zaidi ya ile siku. Asante mwanangu.
Mama, ina maana umeingia ndani bado unaendelea kulia? Hivi unataka kumharibia bi harusi makeup yake au? Maana uko nje umelia vya kutosha. Haya, twende tutoke nje. Wenye mke wanataka kuja kunichukua.
Wewe unaenda wapi mbio mbio kiasi hicho?
Yaani wewe acha tu. Mambo amenikuta leo ndugu yangu. Hapa unavyoniona, wapambaji mpaka sasa hivi hawajafika. Na mashua ashamaliza kufungisha ndoa, naingia ndani, hapijapambwa na mziki ushafungwa nyuma.
Jamani, ila kuna watu wanakera sana. Nasra yuko wapi akusaidie? Maana kwa hiyo hali yako usije ukamuumiza shangazi yangu bure.
Kuhusu hali yangu nipo makini mwaya, lakini kikubwa jambo la Remi tu likamilike.
Yaani kama najiona vile siku yako na Jaisani, yaani siku hiyo, yaani shangazi mtu nitakuwa lele lele.
Mimi Daloi.
Mume kafata mke, mume kafata mke, mke kafata mume, mume kafata mke.
Wewe vipi tena unafuatana fuatana hadi huku?
Mke wangu niache. Nina vibe langu naomba niache. Alafu umesahau Waswahili waliosema abiria chunga mzigo wako. Kwa mimi lazima nikuchunge kipenzi changu. Wewe mwenyewe unavyoona jinsi ulivyo mrembo, nikuache ache tu uibue mchana kweupe. Siwezi kufanya hata kidogo yani. Jamani. Anyway, sasa iko hivi, nimefuata maziwa. Na nimeambiwa chupa maziwa na wewe. Hivyo nimesema nije nichukue niwapelekee ndani. Wanahitaji maziwa sasa hivi.
Mbona nishamkabidhi Nasra muda tu? Nenda kamuulize.
Nazunguka huku na kule, kumbe maziwa unajua yalipo. Sasa basi, twende kwa hiyo Nasra nikakabidhiwe maziwa, mambo mengine yaendelee. Sawa kipenzi changu?
Karibu. Karibuni bosi. Sijui mtatumia vinywaji gani.
Fashion. Hivi unavyofikiria sisi hapa tumefuata vinywaji nyumbani kwako hapa? Fashion. Nilikuamini sana. Nilikuamini kuliko watoto wangu mwenyewe. Hivi haya ndo malipo ya wema wangu kwenye maisha yako?
Bosi, nisamehe sana. Ni shetani tu alinipitia. Mambo yaliingiliana, ndio maana nikafanya maamuzi ya kijinga kiasi hivyo. Halikuwa lengo langu.
Fasheni, eti maamuzi. Maamuzi hayo ya kijinga ya kuniibia mimi? Hivi unajua hizo fedha ulizoiba zimeniingiza kwenye mateso kiasi gani? Eh? Fasheni, kwa hiyo unataka kuua kampuni? Eh?
Ah, hapana bosi.
Sasa basi, karatasi zako zote ziko tayari. Mimi na wewe tumetoka mbali sana, lakini siwezi kukusamehe. Huruma ambayo naweza nikakupatia ni kutokupeleka polisi tu, lakini kuanzia leo hii sitaki kukuona kazini kwangu, lakini pia sitaki nikuone hapa kwenye nyumba ya ofisi. Nyumba hii atapatiwa mfanyakazi mpya.
Dunia ina mambo. Hivi bwana harusi anajua kama shoga yetu kaungua?
Hey, mimi mwenyewe nachoka shoga yangu. Yule bibie kaungua, licha ya kuungua kadanga, mwisho wa siku kaja kudondokea ndoa.
Yaani wewe acha tu, hata hivyo Mungu kamstiri shoga yangu.
Kamstiri wapi? Kadanga madangulo yote yanamjua. We naye huna cha kuzungumzia kingine. Kwa bwana gani haswa?
Huyo huyo aliyempa. Nilikuwa naogopa tu kuendeleza shoga yangu. Hivyo unajua ile habari yake ya siku ile pia. Yule bwana wake sikamwacha, kagundua.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Jamani, familia imeniagiza niwape shukrani na vile vile niwape na pongezi kwa sababu nyinyi ni wachache kati ya wengi mlioamua kuvumilia kuanzia mwanzo wa shughuli yetu mpaka hapo ilipoenda kuhitimika. Sote tunajua Remi sasa hivi tayari ameshakuwa mke wa mtu. Ina maana Remi ni Mrs. Kam. Kwa hiyo ndoa ilipita salama salimini, tunashukuru Mungu. Hivyo basi, familia imeniambia kwamba kwa sababu riziki pia mmeshapata na kila kitu mmeshashiriki vya kutosha, nadhani hata vyombo vilishaoshwa vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo kilichobaki hiki ni wanandugu tu watatoatoa na ili mambo mengine yafanyeje, yaendelee. Hivyo basi ni wanasii dada zangu kwenye maisha jamani, tuombe bahati. Bahati ndo kila kitu. Usiombe uzuri kwa sababu uzuri unakuja na kuondoka, lakini ukipata bahati, hili ndio jambo kubwa sana katika dunia. Sawa. Kwa hiyo leo hii tumeona ndugu yetu Remi amepata mume, ni jambo la bahati, ni jambo la kushukuru. Naamini hata nyinyi wengi wenu hapa mnatamani kuolewa, si ndio? Basi ili muolewe na nyinyi, ombeeni bahati, ombeni dua, fanyeni ibada ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi na mpate wanaume bora na sio bora wanaume.
Jamani, waoaji sasa hivi ni wachache sana. Kwa hiyo kama unapata mume wa kukuoa, basi huyo mshikilie. Kurukaruka pia sio kuzuri, maradhi ni mengi. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema haya, kuwa nasiha, niseme hili limepita. Natamani kuona kesho liwe lako dada yangu hapa, ama liwe lako dada hapo, ama nyinyi wengine nyote mliohudhuria katika harusi hii. Sawa eh? Basi kwa sababu niliwaagiza nimeshayazungumza, mimi nisiwachoshe sana. Kwa sasa hivi tunaweza tukatawanyika tukarudi majumbani kwetu, na chochote kitakachotokea kingine kikiwepo, basi tutafahamishana. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amina.
Sasa basi, una wiki moja tu ya kuhama.
Ah, kiukweli Fashion, sio siri, umezingua sana. Yaani umezingua, umezingua mpaka umezingua tena. Bosi alikuamini. Lakini cheki, umeamua kuidhulumu kampuni. Umeitia hasara kampuni, bosi anapitia mambo magumu kwa ajili yako wewe. Sio siri ndugu yangu. Yaani umekosea sana, sana, sana. Sio kama naongea kwa kujikosha kwa bosi, hapana. Ila ni vile yani umetutia hasara hata sisi wengine tulioko pale kwenye kampuni. Kuna methali moja inasema, samaki mmoja akioza basi ujue wameoza wote. Sasa kwa hilo ulilofanya itapelekea mpaka bosi ashindwe kutuamini sisi wengine pale kwenye kampuni. Ila narudia tena msemo mwingine kukwambia, hata aliyegongwa na nyoka akiguswa tu na jani lazima ashtuke.
Achana naye huyu mpumbavu. Kila siku watu wanasema shukrani ya punda ni mateke, ila liweke akilini, una wiki moja tu ya kuhama hapa. Twenzetu.
Pole sana ndugu yangu, sisi tunaenda.
Yaani nihame kwenye hii nyumba na nimepewa wiki moja tu. Na kazi pia nimepoteza. Hii yote kwa sababu ya mapenzi. Ah. Amina, umeniweza. Umejua kunikomesha we mama. Umeenda wapi na hizo pesa zote? Mbona hauna huruma? Pesa zote hizo zote. Ah, Amina!
Kiukweli mama, tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, maana dada yetu amepata sehemu ya kustiriwa, ni jambo la kheri sana.
Ah, kingine mama, nikupe pongezi. Unajua dada Lemi amenipa funzo ambalo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yaani nimejifunza kwamba kwenye maisha kila mtu ana wakati wake. Umeona mamangu? Wewe hata mwenyewe ukikumbuka kipindi kile dada Lemi mambo alikuwa anayafanya. Yaani dada Lemi pamoja na visirani vyake vyote leo hii kapata mtu wa kumheshimisha. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Mimi nasema alhamdulillah, maana uko njiani nilikuwa kila nikipita mwanae haolewi, mwanae haolewi, lakini sasa hivi kaolewa. Kila mja ana fungu lake. Wanangu, kinachotakiwa ni subra tu. Hapa sasa hivi nikipita njiani na vimba, nimeozesha ujue. Sasa hivi nawasubiri nyie tu.
Na tena kikubwa sasa mamangu, yaani sasa hivi ukipita mamangu utasikia ah, yule kashaozesha. Kwa hiyo kwa sasa mama, mimi nikupe pongezi, hongera sana mamangu.
Kwa kizito basi. Uniache. Ni serious Lemi wangu ameolewa?
Jamani.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe, atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini, naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu.